Kigoma, moja ya mikoa 31 inayopatikana nchini Tanzania. Mkoa huu ndio lango la mikoa ya magharibi mwa Tanzania. Kigoma imebarikiwa kuwa na vivutio vingi vya utalii na imebeba historia ya nchi. Pamoja na hayo, Kigoma imebarikiwa kuwa na ardhi yenye rutuba, mvua za kutosha zinazosaidia katika sekta ya kilimo. Lakini pia hapa ndipo Ziwa Tanganyika linapopatikana. Ziwa hili limekuwa likiwasaidia wakazi wa mkoa wa Kigoma katika upatikanaji wa samaki na hivyo kuufanya mkoa huu kuwa mkoa wa kibiashara. Mkoa huu unazidi kuendelea hasa katika upatikanaji wa huduma za kijamii kama vile shule, barabara, hospitali, tofauti na hapo awali. Lakini katika utoaji wa huduma hizi, Kanisa la Waadventista wa Sabato
Jimbo Kuu la Kaskazini mwa Tanzania.
halikubaki nyuma katika upatikanaji wa huduma hizi, hasa katika upande wa shule pamoja na hospitali. Mkoa huu ndipo yalipo makao makuu ya Jimbo la Magharibi mwa Tanzania ya Kanisa la Waadventista wa Sabato yanayojumuisha mikoa ya Singida, Tabora, Kigoma na Kagera.
Mwaka 1946 wamishonari walifika Kigoma wakizunguka katika maeneo mbalimbali kutafuta eneo la kujenga hospitali. Na hii ilikuwa ni kwa ajili ya kupanua kazi ya Injili katika maeneo hayo.
Ntuku Adventist Media Center iliweza kusafiri hadi katika mkoa wa Kigoma, hasa katika hospitali ya Heri, ili kufahamu historia ya hospitali hiyo na namna ya uendeshaji wa hospitali hiyo, na pia iliweza kuwatafuta baadhi ya wazee ambao walikuwa wakifanya kazi katika miaka hiyo hospitali ilipokuwa ikianza. Na hapa ni nyumbani kwa mzee Yakobo Kagize, yeye anaeleza.
Naitwa Yakobo Kagize, mwanzo hasa hasa. Lakini 46 walikuja wakawa wanazunguka na ndege, ilikuwa bado hawajafanya lolote. Mwaka 47 ndipo walianza kuchimba sehemu mahali pa kujenga. Daktari wa kwanza alikuwa anaitwa Daktari Tera, William Tera. Baada ya kuchimba viwanda tukawa tunafyatua matofali. Baada ya kufanya kibarua, wakaandika tangazo kwamba wanaotaka kujifunza kama hao sisi hapo ng'ambo si kuna wanafunzi wanaosoma shule ya Uganda. Basi na sisi tukaleta majina. Baada ya kuleta majina wakafanya mnavyoita interview. Wengine hawakuchaguliwa, lakini mimi nikawa katika wale wa kwanza waliochaguliwa ya kutunza wagonjwa, namna ya kumwogesha mgonjwa. Basi baadaye walipomaliza kujenga hospitali, tukawa tunasaidia wagonjwa katika hospitali, katika wodi, kujifunza namna ya kutandika vitanda ama namna ya kutibu wagonjwa. Baadaye wengine wakafeli, lakini mimi bahati nzuri nikawa katika waliochaguliwa kuendelea. Tulipokuwa tunajifunza, tulianza kujifunza kufundishwa namna ya kugawa dawa.
na kusoma kila aina ya dawa. Baadaye tukafundishwa namna ya kupiga sindano. Baadaye wengine katika mitihani kuna wengine wanafeli. Basi mimi nikawa katika wale waliochaguliwa kuendelea kufanya kazi. Mara ya kwanza alikuja daktari anaitwa Mtango, Daktari Mtango. Alikuwa ameoa mzungu, mwanamke wa kizungu. Sasa huyo mama ndiye tukawa tunaye katika famasi, najifunza ama namsaidia yeye namna ya kugawa dawa kwa wagonjwa. Nilianza mwaka 53 kazi, sasa nikasitaafu mwaka 83.
Mzee Kagize anatoa wito kwa wauguzi na wafanyikazi wote wa hospitali ya Heri kufanya kazi kwa bidii na kuwa waaminifu ili kuweza kuwasogeza wagonjwa karibu na Kristo.
Tunafanya kazi ya kuhudumia wagonjwa, halafu huku tunawahubiri neno la Mungu. Sasa siku hizi sijui kama mara tunafanya kazi ya kuhudumia wagonjwa, halafu huku tunawahubiri, tunawafundisha neno la Mungu. Na sasa siku hizi sijui kama huo wito bado ungalipo, sijui. Wajitoe kuwa waaminifu. Ilikuwa ni kazi, tunafanya kazi ya kupata, ya kuponya wagonjwa, lakini na kazi ya kuhubiri Injili.
Mzee Stanley Champanda aliwahi kufanya kazi katika hospitali hii akiwa muuguzi. Japokuwa ni mstaafu, angali akitumika. Mzee Champanda alipata fursa ya kueleza tofauti zilizokuwepo wakati wa mianzo na maendeleo anayoyaona kwa sasa katika hospitali hii.
Mimi naitwa Stanley Kigembe Champanda. Nilikuja hapa nikitokea kijiji cha Buhigwe, nikija kama mtumishi niliyeitwa kuja kufanya kazi ya uuguzi mwaka 1964. Heri ni hospitali iliyokuja ikiletwa na wamishonari baada ya kutafuta sehemu ya kujenga Tanzania. Hospitali ya Heri ikawa imeshindikana, ikaonekana walipofika hapa wakasema Heri hapa, na hapo jina likaitwa Heri Mission Hospital mwaka 1947. Waanzilishi wa hospitali hii ni kuja Dr. William Taylor akiwa ametokea Marekani, yeye akiwa ni daktari na ni mchungaji. Waliokuwepo hapa walikuwa kama, alikuwepo fundi aliyekuwa anaitwa Sparrow akiwa amekuja kutokea serikalini. Walikuja kumchukua aje kufanya majengo, kufanya planning ya kufanya majengo hapa akiwa ametokea Kasulu. Alipoanza majengo huyo fundi akishirikiana na Daktari Taylor walipata watu wa hapa kama wenyeji, Mzee Enoch Maguru akisaidiana na yeye akiwa fundi Wakamchukua Yakobo Kagize, yeye bado yupo huyo, na Mzee Lamek Mkwata akawa ndiye amekuwa mpishi wa Daktari William Tera. Kipindi hicho kulikuwa na wagonjwa wa vitanda kama vitanda 50 vilivyokuwa vimeanza. Baadaye wagonjwa wakawa wanaongezeka kutoka Burundi wanakuja, wengine kutoka Kongo, wengine kutoka, maana hapa ni sehemu ya mpakani mwa nchi hizi ambazo ni Burundi, Kongo na Rwanda. Walikuwa wanakusanyika kuja hapa, baadaye wakaanza kuongeza vitanda. Kipindi hicho walikuwa na chaji tu kama kawaida. Haikuwa kusema kwamba chaji iwe tofauti na wa Tanzania na wa nchi nyingine. Hakuna tofauti, kwa wachaji wa sawa sawa. Ya kipindi kama hiki naona tofauti kwa sababu sasa wagonjwa wameongezeka, kazi imeongezeka zaidi na huduma imeongezeka zaidi. Naona tofauti kwa sababu sasa wagonjwa wameongezeka, kazi imeongezeka zaidi na huduma imeongezeka zaidi. Hiyo ndiyo nimesema tu kwamba tukishirikiana kwa wote kwa kufanya kazi kama tulivyokuwa tukifanya kwa kujitoa, tujitoe kwa kweli kwa kufanya kazi ya hii ya Injili ambayo ni mkono wa kuume wa Injili uganga. Tukishirikiana kwa namna hiyo, basi tunaweza tukaboresha zaidi, na tukishirikiana kwa moyo tutafaulu. Shule hii miaka ya 80 na tulianza shule ya mwaka mmoja ya wauguzi. Baadaye tukaendelea shule hiyo ikaonekana kwamba tuiache. Serikali ikakataa, akasema tu kwamba hiyo tuiache ya mwaka mmoja, ndipo tuanze mipango ya kufanya shule ya miaka zaidi ya mmoja. Wakati huo ile ya mwaka mmoja tulikuwa na wanafunzi wanakuwa 10, 8, kutegemeana na walioomba, waliokuwa wanakuja kuomba nafasi za kusoma.
Ndio.
Walimu waliokuwa nafundisha kipindi hicho ni watumishi manesi ambao tulikuwepo hapa, na mimi nikiwa mmoja wao niliyokuwa nafundisha, na kiongozi wetu akiwa muuguzi mkuu anaitwa Mzee Rugembe. Ushauri ni kwamba sasa tumeendelea, tumekuwa na shule ya uuguzi ya miaka miwili sasa. Tuna chuo sasa kamili ambacho kimesajiliwa na serikali. Sasa wanafunzi pamoja na watumishi wote wa hospitali tukishirikiana tunaweza tukafanya yaliyo mazuri zaidi.
Ntuk Adventist Media Center ilifanikiwa kuzungumza na mhazini mkuu wa Jimbo Kuu la Kaskazini mwa Tanzania wa Kanisa la Waadventista wa Sabato, Mzee Dickson Matiko, ambaye pia aliwahi kuwa mhazini mkuu wa hospitali hii. Akaeleza changamoto zilizokuwepo wakati uliopita, mabadiliko na maendeleo. Pia Aliwashukuru washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato kwa kuendelea kuiamini na kuichangia hospitali.
Mimi naitwa Dickson Matiko Kisieri. Nimekuwa mfanyakazi katika hospitali ya Heri kwa miaka 5 kuanzia mwaka 2003 hadi mwaka 2008. Huo ni muda ambao nimetumika pale kama kiongozi wa hospitali au meneja wa hospitali. Heri ya nyuma kwa angalau kwa miaka ambayo nimefanya kazi pale, miaka ya 2000, ni Heri ambayo ilikuwa na changamoto nyingi. Ilikuwa na mafanikio yake kwa sababu wakati huo ilikuwa inatibu watu kutoka Burundi ambao walikuwa wanakuja kutibiwa baada ya kuwa wameingia katika vita na kupigana wenyewe kwa wenyewe. Hospitali ilikuwa inajaa wagonjwa wodi zote, lakini tulikuwa na tatizo la barabara. Barabara ilikuwa haina lami. Huduma nyingi tulikuwa tunazipata Kigoma, lakini unapopanga kwenda Kigoma na ikawa ni wakati wa mvua, tulikuwa tunatumia masaa 7 kwa safari ya kilomita 65 kutoka mjini kuja hospitalini. Hiyo ilikuwa ni mojawapo ya changamoto. Changamoto nyingine, hospitali ilikuwa haina umeme. Umeme wa maji umekuja kuanza kufanya kazi miaka ya 2005. Lakini kabla ya hapo tulikuwa tunatumia generator ambayo ilikuwa inatumia lita nyingi tu kufanya operation ya mtu mmoja. Inapokuja kuhusiana na jambo la utekelezaji wa utume kwa kutumia idara ya afya, mahali ambapo panaitwa hospitali ni mahali ambapo wanakuja watu wa dini zote au watu wa imani zote wanakuja kupata huduma. Na wanapokuja pale na kukawa na kiongozi wa kiroho wa hospitali ambaye amesimama imara, na kukawa na magazeti na vitabu vyetu, kila anayekuja anatibiwa, anagawiwa kitabu, kila anayekuwa amelazwa anaombewa asubuhi na kiongozi wa kiroho wa hospitali na kutiwa moyo, na hata wale wanaomzunguka kumpa huduma ya utabibu wanapokuwa wanaomba naye na kumuonesha kwamba atapona. Na hata wakati wa kufanya upasuaji, kabla ya kufanya upasuaji na baada ya upasuaji, wale madaktari wanaokuwa wamemzunguka mgonjwa wakimfanyia maombi na kumwambia kwamba sisi tunatumiwa na Yesu Kristo kufanya upasuaji, huduma tunayokupatia ni sisi ni mikono ya Mungu kukuhudumia. Huyo mtu hatatoka akiwa kama alivyokuja, anatoka akiwa anajua kwamba wale watu ni madaktari, ni wataalamu, ni wauguzi, wakunga wazuri, lakini wameniambia au wanaeleza kwamba yale wanayoyatumia kutuhudumia sisi wanadamu wagonjwa ni kwa sababu Yesu Kristo anawawezesha au Mungu anawawezesha. Sasa kuhusiana na swala la moto tulio nao sasa hivi, jambo ambalo tunalisisitiza la kusema utume kwanza ni wakati wa mavuno. Kila sehemu ya kanisa, na sasa tunapozungumzia juu ya idara ya afya, ni tunaweza kuhudumia watu tukijali utume wetu, tunapowaeleza kwa